Matukio Live TV, habari.
Kweli katika wilaya ya Kisarawe wakulima huku wanafanya kazi kubwa, lakini tunafahamu kwamba kuna changamoto ya wafugaji, na bahati mbaya sana, unajua wilaya ya Kisarawe zamani kulikuwa sio wilaya ya watu ambao wanahusika na masuala ya mifugo especially swala la ng'ombe. Kwa mifugo ni tuseme kama ni zoezi jipya au ni sekta mpya iliyoingia kwa kasi wilaya ya Kisarawe. Changamoto yake kubwa ni kwamba kumejitokeza baadhi ya wafugaji wakiwa wanaingiza ng'ombe katika mashamba ya wakulima. Jambo hili lilisababisha mpaka kutupotezea baadhi ya raia katika mkanda huu kwa ajili ya migogoro inayojitokeza. Na ukija kuangalia sasa katika eneo hili, ndio maana kamati ya usalama ya wilaya sasa hivi ina kikosi kazi maalum kinapita maeneo mbalimbali. Imani yetu kubwa ni nini? Imani yetu kubwa ni kwamba tutafika muda sasa migogoro hii iweze kuisha. Lakini hata hivyo, ndio maana tumeomba wenzetu Wizara ya Mifugo, kwa sababu katika mpango wa bajeti ya mwaka huu kwamba imeonekana kwamba wataenda kujenga malambo katika maeneo mbalimbali. Tumeona fursa hiyo naye iweze kufikia wilaya ya Kisarawe, sababu kuna wafugaji wengi zaidi. Lengo kubwa ni kwamba hasa wafugaji wawe na malambo yao maalum, ili mradi kwamba kuepusha ile migongano ya wakulima na wafugaji. Lakini hata hivyo Wizara ya Mifugo tumeiomba kwamba kupitia Wizara ya Maji, Mheshimiwa Rais ameamua kununua mitambo mikubwa sana ya ujenzi wa visima na ujenzi wa malambo. Kwa hiyo ikiwezekana katika fursa hiyo sasa na wilaya ya Kisarawe iweze kupata fursa ya ujenzi wa malambo. Lengo kubwa ni kwamba kudhibiti migogoro ya wakulima na wafugaji ndani ya wilaya ya Kisarawe.
Sisi tumeshapanda mazao tayari yako shambani yameota, mazao ya kunde, mahindi, mihogo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wenzetu hawa jamii, wananchi wenzetu, tunawaita wananchi kwa sababu nao ni jamii kama sisi, huwa wanatumia mbinu mbalimbali. Wenyewe tunashinda mashambani, lakini hata hivyo usiku analeta mifugo inakula mazao yote mashambani. Kwa hiyo ukifika asubuhi pale unakuta hakuna kitu kabisa shambani. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo inatufanya sisi tuwe na njaa, wananchi wawe na njaa kata yangu ya Vihingo, kwa sababu mazao yanaliwa na wafugaji. Tunatumia mbinu zote kwamba tunawafikisha, tunawaita, tunaongea nao, lakini hawataki kuondoka. Tunaita kwenye vikao vya serikali, mfano ODC, hadi watu wananchi wanafikishwa polisi. Lakini wakienda kule mambo hayawi mazuri, wanazunguka tu, wanazunguka maneno maneno, baadaye wanarudi tena wanaishi maeneo yale yale. Kwa hiyo ni adha kubwa sana wananchi wa kata Vihingo wanaoipata kulingana na hawa jamii ya wafugaji, kwamba sasa tunakuwa tuna njaa kwenye kata yangu kwa sababu hawa wafugaji wamekuwa kama, yani mazao yetu wanafanya ndio malisho yao ya kawaida, hasa kwa kipindi hiki ambacho kulikuwa na ukame wa mvua. Ni adha kubwa sana wananchi walikuwa wakiipata.
Hawajali, wanaingia tu wanakula, wanavuruga. Saizi kilimo cha mpunga, tumepanda mpunga, wanaingia wanavuruga. Ukiwaambia wanakuwa wabishi, wakali na wanakwambia sasa tutakupigeni. Tutakutandikeni bakora, wengine wanakwambia tutachoma mikuki, na wakorofi wala wachungaji ni wakorofi kweli kweli, na hawasikii na hawaelewi. Na kwa kweli tuna adha kubwa. Kuja kuchunga mpaka majumbani, nashtukia tuko nje, ng'ombe hao nyuma ya nyumba wanapita, mpaka uwanjani wanapita, majumbani kabisa wanachunga. Hawana woga, hawana adabu na wana kauli mbaya. Lakini sasa wao mnawashtaki leo, kesho wamerudi tena. Kila siku tunao. Hata hivyo tunavyoongea, ukienda kata Vihingo utawakuta.
Kusema kweli inaumiza. Yaani wafugaji wanawazuru sana wakulima, na sisi ndio maana madukani vyakula vinapanda bei kutokana na ugumu wa vyakula kupatikana. Sasa mvua ndio kwanza zinaanza kunyesha, mtu anapanda mahindi yake anapalilia, mtu anakuja kuingiza ng'ombe, inakuwa sio vizuri. Serikali pia iangalie swala hili, ichukue uamuzi, ili mradi wanakijiji wakulima wapate nafasi yao.